الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. اللهم آمين آمين آمين. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, Suratul Baqara. Amal miongoni mwa matendo matukufu sana kwa mwanadamu hapa duniani ni kushughulikia daima katika maisha yetu na maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio khitabu ya Allah kwetu sisi. Wa idha aradta an tukallima rabbaka fadkhul fi salah, wewe ukitaka unong'one na Mola wako, umsemeshe Mola wako, basi ingia katika swala. Wa idha aradta anta an yukallimaka rabbuka, ukitaka wewe Mola wako akusemeshe wewe, basi fanya muraja, faqra alquran, faraji alquran alkarim, kaa na kitabu kitukufu Qurani, basi Mola wako anakusemesha wewe. Na miongoni mwa adabu za kusoma Qurani, kwanza uwe na ikhlas, lakini pili, jenga hisia kwamba Mola anakusemesha wewe, Mola anaongea na wewe, jenga hisia hizo. Hapo tadabburi itapatikana, faida itapatikana, yale makusudio na malengo ya Qurani yatapatikana ikiwa tutakuwa na mazingira kama haya. Idha sakhara al-ilahu unasan bisa'idin fa innahum su'ada. Allah tabaraka wa taala akikupa taufiki kushughulika jambo tukufu, basi na wewe ni miongoni mwa watu watukufu. Kwa hivyo kikao chako hichi kwa muda wa dakika chache washughulikia jambo tukufu, basi wewe ni mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, tujalie kwa miongoni mwa hao. Aya ambayo tunaondoka nayo leo ni aya nambari 203, ikiwa ni mwendelezo wa huko tunakotoka nyuma, mazingira ya hija ambayo tunaishi nayo hivi sasa. Allah anasema wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, na endeleeni kumtaja sana Allah tabaraka wa taala katika masiku machache.
Baada ya kumaliza masiku maalum, sasa mtajeni Allah katika masiku machache, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13. Hadhihi sumiyat al-ayamu al-ma'dudat, masiku machache. Ile ulioambiwa al-hajj ashhurun ma'lumat, waqtul hijja ashhurun ma'lumat, ishamalizika mwezi 10 wa Dhulhijja, hapo tushamaliza. Sasa kilichopo sasa ni masiku 13 yale bakia, naye ni yapi? Ni 11, 12, 13. Allah anasema wadhkurullaha fi ayami ma'dudati, basi mtajeni Allah kwa wingi sana katika haya masiku machache. Faman taajjala fi yawmaini, na yule atakayefanya haraka badala ya siku tatu akakaa siku mbili, fala ithma alayhi, huyo hana dhambi. Fala ithma alayhi, huyo hana dhambi. Waman taakhara fala ithma alayhi, na pia atakayetaakhari kwa maana kuchelewa akachukua masiku yote matatu pia hana dhambi, si kosa. Allah akasema liman ittaqa, wote wawili hao ni kwa yule ambaye kweli amemcha Allah tabaraka wa taala. Ameondoka kwa siku mbili, lakini katika kuondoka kwake amechunga vyema miko ya ibada ya hija, hakuvunja, amejaribu kuzingatia taratibu zote, na mwisho wa siku ikamlazimu kuondoka muda huo kwa dharura ilikuwepo, basi ana malipo mazuri na wala hana dhambi. Na yule atakayeendelea kubakia hapo pasina kuvunja taratibu na sheria za Allah katika wakati huo, nyakati hizo na kabla ya hapo, basi ajue kwamba Allah atamlipa malipo kamili, hakuna kosa katika hilo. Wattaqullaha, muogopeni Allah yenye viumbe, wa'lamu, na kuweni na yaqini, annakum, ya kwamba nyinyi, ilaihi tuhsharuna, kwake yeye Allah mtakusanywa. Waislamu, muumini ambaye maisha yake ana hisia ya yakini kwenye ile siku ya kiyama au siku ya mwisho, mtu huyu ni tofauti na mtu ambaye anaishi kwa kujua lakini hana yakini, au yakini yake ni duni sana. Ni tofauti kabisa. Malipo makubwa, lakini hisia ya utendaji wa kheri kwa wepesi na raha, kwa mapenzi makubwa, ni kwa yule mwenye yakini kwamba the last day is there, kwamba siku ya mwisho ipo, haina wasiwasi, itafika na atalipwa. Basi huyu ni tofauti na yule ambaye anakuwa hana yakini au yakini yake ni duni sana, ni tofauti katika utendaji. Kwa yakini ni kitu moja muhimu sana ambacho kinampa mtu hisia nyingine katika uwajibikaji, katika kujitathmini mara kwa mara, ni yakini. Hapa tukaimizwa wa'lamu, hapa si tu ilmu, ni yakini. Kuweni na yakini, kuwe na ujuzi wa yakini, annakum, kwamba nyinyi, ilaihi tuhsharuna, kwake Allah subhanahu wa ta'ala mtakusanywa. Anasema katika tafsiri yetu, wadhkurullaha bitakbiri watahlili fi ayamin qalail, mkumbukeni Allah tabaraka wa taala, mtajeni sana Allah tabaraka wa taala bitakbiri, kwa kumtukuza, watahlili, na kwa kumpwekesha. Takbir, Allahu akbar, tahlili, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo mtajeni sana Allah tabaraka wa taala kwa kumtukuza yeye Allah, kwamba yeye ndo mkubwa kuliko chochote kile, lakini bitalili na mpwekesheni kwamba yeye ndo tu mwenye mamlaka. Ala lahul amru wal khalqu, yeye ndiye mwenye mamlaka na ndiye aliyeumba, hakuna mwingine yote. Fanyeni hivi. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye katika kusherehesha akasema ayamu tashriq, masiku haya ya tashriki 13, 14, 15, ayamu aklin wa shurbin wa dhikr lillah, ni masiku ya kula, masiku ya kunywa na ni masiku maalum ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni sana Allah kwa wingi katika masiku machache. Ndio akasema kwamba wadhkurullaha bitakbiri wa tahlili fi ayamin qalail, katika masiku machache hayo. Hiya alhadi ashara wa thani ashara wa thalith ashara, na ni 11, 12 na 13 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Faman taajjala, basi yule ambaye atakayefanya haraka, wa kharaja min Mina, akatoka katika eneo la Mina, min baada ramyi, baada ya kurembea, fil yaumi thani ashara, katika siku ya 12, falahu dhalika, basi yeye ajue atapata malipo katika hilo, wala ithma alayhi, wala hakuna dhambi katika hilo, lianna Allah khafafa anhu, kwani Allah tabaraka wa taala amemruhusu, kamfanyia wepesi, kampa ruhusa hiyo. Tunaona jamani kwamba Qur'ani hasa wallahi maneno matukufu ya Allah, si ya mwingine yote yule. Ni maneno ambayo yamekuja yanakwenda sambamba na mazingira na maumbile ya viumbe wanadamu. Kwa namna hija inavyokuwa, basi hali ikiwa zaidi, basi wewe siku mbili zinakutosha, moja unaweza ukaiacha ukaondoka, lakini tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Sharti usiondoke pale ila kabla ya jua kuzama, mapema. Jua likizama pale huna ruhusa kuondoka, maliza mpaka siku ya 13. Kwa hiyo kama kuondoka kwako ni kuanzia time za mchana, asubuhi, ukishamaliza kurembea basi wewe zako, na inakuwa baada ya zawali. Kwa unarembea huyo, na watu mara nyingi wanaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo akisharembea anaunganisha moja kwa moja Maka na kwenda zake mashian, kwa miguu tu moja kwa moja, kachukua kila kitu chake. Kwa hiyo anafika pale anarembea, akimaliza harudi tena katika hema lake Mina, bali huyo anakwenda na akielekea moja kwa moja katika mji mtukufu wa Maka. Lakini kuchelewa ukazamiwa na jua pale, basi wewe huna ruhusa kuondoka tena, lazima ubakie hapo. Waman taakhara ila thalith ashara, atakayebakia hapo mpaka siku ya tatu ya 13, hata yarmia falahu dhalika, mpaka akarembea siku ya 13, falahu dhalika, naye pia ana malipo katika hilo, wala hakuna kosa. Fala ithma alayhi wa fala haraja alayhi, hakuna kosa. Wakad jaa bil akmali, na huyu ndio ambaye amekuja na akatekeleza kwa ukamilifu kabisa kama inavyotakiwa. Wattabaa fila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akafuata tendo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Yeye Mtume alifanya siku tatu nzima, alifanya hivyo, na yeye atakuwa amefuata hasa lile tendo la Mtume Muhammad sallama. Na atakayekuwa ameondoka siku mbili kwa siku mbili, siku ya tatu kumaliza, pia ruhusa hiyo ipo, Allah amemfanyia wepesi kwa hali na mazingira ambayo yeye anayo. Kullu dhalika liman ittaqa Allah fi hajjihi, yote hayo mtu atapata ni kwa yule ambaye amemcha Allah tabaraka wa taala katika hija yake. Liman ittaqa Allah fi hajjihi, ni yule ambaye alimcha Allah katika hija yake. Fajaa bihi kama amara Allah, akatekeleza ibada hiyo kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala amemwamrisha.
Wattaqullaha, kwa hivyo endeleeni enyi viumbe katika maisha yenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza makatazo yake, wajinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Wa aiqanu, ndio wa'lamu ay aiqanu, na yakinisheni kwenda yakini, annakum ilaihi, kwamba nyinyi kwake Allah tabaraka wa taala wahdahu peke yake, turjauna, mtarejeshwa, wataswiruna fayujazikum ala a'malikum, mtarejeshwa, wataswiruna fayujazikum, mtarejea na mtarudi kwake, na atakulipeni yeye Allah kwa matendo yenu ambayo nyinyi mliokuwa mkiyafanya katika huu ulimwengu au hapa duniani. Wa minan nas, na wako miongoni mwa wanadamu, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, ambao kauli yake itakuvutia sana na kupendeza sana katika huu ulimwengu, katika haya maisha duniani. Wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi, na hali ya kuwa huyo mwanadamu huyo anamshuhudisha Allah juu ya kile ambacho kimo ndani ya moyo wake kwamba yeye siye, lakini maneno yake anayekwambia unayesikia yanavutia sana, yanakupendeza sana kwamba huyu mtu na huku kwenye moyo wake anamshuhudisha Allah kwamba yeye siye. Wa huwa aladul khisam, na yeye ni mgomvi mkubwa, ni mtu aliyezidi katika utesi, aladul khisam. Aya hii yatueleza wazi hija ni ibada kama ilivyokuwa swala, siyamu na nyinginezo, lakini sio kila anayefanya ibada tukufu kama hizo basi anakuwa kweli anafanya. Wangapi hakuna kinachosaidia katika funga zao isipokuwa ni njaa na kiu, na wangapi hakuna zaidi katika sala zaidi ya ile taabu ya kuinama na kuinuka, hana kitu, na wangapi katika hija hakuna walipatalo zaidi ya taabu na mashaka aliyopata, lakini hana anachokipata. Kwa hiyo hapa Allah tabaraka wa taala anazungumza juu ya watu wanafiki, na wakati wa Mtume kulikuwa kuna watu wa aina hii ambao wakizungumza maneno yao yanakupendeza sana, lakini ukweli wa mambo wao sio, ni mahasimu na maadui makubwa sana wa jamii ya Kiislamu na Waislamu kwa ujumla na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akizungumza maneno yake yatakupendeza sana. Wa in tasma qawlahum, akisema utaweza kutega sikio katika kauli yake, ni kauli nzuri, maneno mazuri, kama ilivyokuwa kwa wakati Mtume sema pale Maka na Madina, mtu anainuka anaongea na Mtume sema kwa lugha nzuri sana, anaonekana kumsifu maneno mazuri sana, kumbe ni mtu ambaye ni mnafiki, mwongo mkubwa. Kama ilivyokuja Suratul Munafiquna ikaeleza wazi wazi kwamba kuna watu wakikujia bwana wanasema hasa wanashuhudisha na wa maneno yao mazuri, na watu wakisema kweli, lakini da, hao bwana hatari, maneno yao mazuri lakini matendo yao ni mabaya sana. Hasa watu wa aina wapo. Kwa hivyo mimi na wewe elewa kwamba Allah anaongea na wewe, jiangalie, jiasesi mwenyewe kabla hujafika kwake. Unachokifanya kinajulikana na Mola mtukufu. Sasa wewe unashuhudisha watu dhahiri, lakini moyoni mwako Allah anamshuhudisha kwamba wewe sio sahihi. Watarajia nini? Wa minan nasi munafiqun, na miongoni mwa watu wako watu ambao ni wanafiki. Yu'jibuka ayuha nabiyyu sallama kalamuhu fi hadhihi dunya, ewe mjumbe wa Allah, watu hao maneno yao yanakupendeza sana wewe, yanakuvutia sana wewe, yanakufurahisha sana wewe maneno yao. Wako watu wa minan nasi munafikun, na miongoni mwa watu wako wanafiki. Yujibuka ayuha nabiyyu kalamuhu fi hadhihi dunya, ewe mtume, maneno yao yanakuvutia sana, yanakufurahisha sana katika ulimwengu. Fatarahu hasana almantiq, Utamwona anasema, yani ni mtu mwenye maneno mazuri sana. Fatarahu hasan almantiq, utamwona maneno yake ni mazuri sana, anajua kubainisha, ana fasaha kubwa, maneno mazuri, kanyosha kweli kweli. Utamwona na mazingira hayo. Hatta la tadhunnu sidqahu wa nusahahu, mpaka wewe utakuwa na yakini kwamba jamaa huyu ni mkweli, jamaa huyu kweli ni mwenye kumtakia mtu khairi, ni mwenye manufaa, analeta nasaha, anakutakia khairi, utadhania hivyo. Wa innama qasduhu hadhun hifdhu nafsihi wa malihi, kumbe hasa lengo lake hasa huyo mtu ni kuhifadhi nafsi yake na mali yake. Anasema haya ili atengeneze hadhi kwako, umpe nafasi au muone, au asiweze kuadhibiwa na kuteswa na kutolewa, aendelee kuwepo pamoja ninyi. Kumbe siye huyo. Anasema maneno yale asionekane adui akapigwa. Anasema maneno yale ili mali yake endelee kuhifadhiwa apate, lakini ukweli hasa yeye siye. Waishhidu llaha wa huwa kadhibun, anamshuhudisha Allah kwamba yeye ni muongo. Ala ma fi qalbihi, kilichokuwa ndani ya moyo wake, min imanin wa khairin, kwamba yeye ni mwenye imani na mwenye khairi kubwa. Wa huwa shadidul khusuma, kumbe yeye ni mwenye ugomvi mkubwa sana. Wal mudawat wal adawa lilmuslimina, na ni adui mkubwa sana wa Waislamu. Yani haya ndio ambayo anayafanya hapa duniani, akithibitisha hilo, kumbe yeye ni mtu mgomvi sana na mwenye wadui mkubwa sana na huu Uislamu na jamii nzima ya Waislamu. Wa minan nas, na wako miongoni mwa watu, man yujibuka qawluhu fil hayati dunya, ambao kauli zao bwana zinakuvutia sana katika ulimwengu. Wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi, na hali ya kuwa anamshuhudisha Allah kilichokuwa ndani ya moyo wake kwamba yeye siye, lakini anamshuhudisha Allah kwamba yeye ndiye, kumbe siye. Wa huwa aladul khisam, kumbe yeye ni mtesi mkubwa, ni adui mkubwa, ni mgomvi mkubwa, ni mshari mkubwa. Ana hali hiyo. Sasa dalili na ishara ya watu kama hawa, watazame katika mienendo yao katika dunia. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan-nasla wallahu la yuhibbu alfasada. Moja katika alama zao sasa, ukitaka kujua huyu bwana maneno yake tu haya, lakini siye, mtazame mwenendo wake katika jamii hapa duniani. Kwanza, hayuko tayari jamii iwe na maslahi. Yeye anataka yeye tu, watu wote wataumia wahiliki. Yeye yuko hivyo. Sawa sawa ni kiongozi wa juu, sawa sawa ni wakati, sawa sawa ni wa chini, kwa mujibu wa level yake hivi ndivyo anavyokuwa. Wa idha tawalla, na anapokwenda, anapoondoka kwako, saa fil ardi, huenda kwa spidi katika ardhi. Lengo lake nini? Liyufsida fiha, ili aharibu, aharibu, si kutengeneza. Liyufsida fiha, ili aweze kuharibu, kuleta ufisadi katika ardhi hiyo. Na akiambia wewe unaharibu, anaambia hapana, sitatengeneza. Lakini kweli kwamba yeye anaharibu. Wayuhlika alharth, na anaangamiza mashamba, wanasla, na kizazi, anatekeleza kila kitu. Wayuhlika alhartha wanasla, na anaangamiza mashamba na kizazi, kwa maana anaharibu dunia, mazingira yake anachafua na vizazi. Uislamu, aya hii ichukue katika level pana, usiangalie upande mmoja, angalia katika pande zote.
Mtawala aliyekuwa juu, kiongozi aliyekuwa juu, anayesimamia watu, kuongoza watu, mwenye mamlaka ya mwisho, haoni tabu kusababisha matatizo yatakayopelekea miti, misitu, ardhi kuteketea kwa sababu ya kutaka kuendeleza dhuluma yake na mabaya yake, hataki kuyaacha kwa kuwaondosha na kuwatekeleza wale ambao wanaonekana kupingana yeye. Yuko tayari kuilikisha kila kitu, si ana nguvu, si mbabe, basi atayafanya hayo. Kwa hiyo ardhi itateketea, lakini pia kizazi, watu watakufa, hata wale wasiostahiki hawana hatia watakufa. Yeye hatazami hilo, anachoangalia ni kulinda ile hadhi na heshima yake, ili anayetaka aendelee kuwepo. Na yule mtu wa kawaida ambaye hana mamlaka lakini yupo katika jamii, naye na sifa hii, anafanya ufisadi kwa maana ya umaasi katika ardhi hii. Yeye anakwenda ardhini kufanya maasi, kama ni shiriki, kama ni zina, ulevi na mengine yote. Sasa maasi yanapelekea kuleta halaka au maangamivu katika jamii. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umedhihiri ufisadi katika bara na nchi kavu, katika visiwa na nchi kavu. Kwa nini? Ni kwa sababu yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu. Kwa hiyo unakuja ukame, mvua inazuilika, hali inakuwa ngumu, sababu ni maasi yanayofanywa na viumbe katika ulimwengu. Kwa hiyo inapelekea sasa miti kuteketea, mashamba kuteketea, hamna kinachopatikana, hali inakuwa ni ngumu, sababu ni maasi yetu sisi viumbe katika ardhi hii na jamii kuteketea. Kwa hiyo Muislamu, tazama sana wewe katika ardhi hii, si miongoni mwa wanaochangia maharibifu katika nchi hii, katika dunia. Wewe mchango wako ni upi? Ni positive au negative? Jitazame matendo yako mabaya ambayo unayafanya wewe, lakini mbele za watu unajificha, lakini unayafanya. Mungu anajua unafanya mambo kadha wa kadha, yanapelekea na anachangia kwa kiasi kikubwa kuleta maharibiko katika dunia, katika ardhi, maradhi kuenea na kusababisha vifo mbalimbali. Miongoni mwa hayo ni maovu yaliyokithiri katika jamii yanayofanywa na sisi viumbe wanadamu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas wallahu la yuhibbu alfasad, Allah hawapendi kabisa wale wanaofanya ufisadi, hawapendi. Allah haupendi ufisadi, lakini hawapendi wanaofanya ufisadi. Ilivyokuwa hautaki ufisadi, na anayefanya ufisadi pia hamtaki, sie hampendi. Kuelewa hilo, kila ukiwa mwovu kwa sababu yote uliyoko nayo, wewe Mungu hakupendi wala hakuridhii. Upo katika hali mbaya, rudi kwake Allah tabaraka wa taala haraka sana. Wa idha adbara anka, na tawalla bimaana adbara, wanapoondoka kwako, wafarakaka, na wakakuacha wewe hapo ulipo, saa huenda kwa spidi, mujtahidan fil ardhi, akijitahidi katika dunia hii, min ajli an yufsida bil maasi, kwa lengo la kufanya ufisadi kwa maasi, wayutlifu azara, na anaharibu mimea, wayaktulu almawashi, na anaua ua viumbe katika ardhi. Wallahu la yuhibbu alfasada fil ardhi, Allah hapendi kabisa uharibifu katika ardhi, hapendi uharibifu katika dunia hii, katika ulimwengu huu. Wala yuhibbu ahlahu, wala hawapendi wale wanaostahiki au wale ambao wenye kufanya haya ufisadi, hawapendi. Hapendi ufisadi, hawapendi mafisadi. Allah tabaraka wa taala.
Sifa nyingine miongoni mwa sifa za watu ambao ni wanafiki, kauli zao zikisemwa utaziza kuvutia, kumbe sio. Sifa nyingine ni hapa hii. Muislamu jasesi, jua Mungu anaongea na wewe, si mwingine. Tatizo kama unalo, wallahi Muislamu, jambo la busara nzuri ni wewe kupigana na kuondosha tabia hiyo kabisa kadiri iwezekanavyo. Maana unaweza kuona mimi mbona mimi siko mimi bwana sir, wewe sie vipi? Huna maasi umfanyie umkeri Mola wako wewe? Kuna mambo unataka kuyaacha unafanya siku zote. Mimi sina sali bwana. Sheikh, fawailun lilmusallina, adhabu kali kwa wanaoswali. Kama sala haikusababishi wewe kuondokana hayo unayafanya, sala haikusaidii. Kama hija haijakutoa huko uliko kwenye maovu, haijakusaidia kitu hija. Ukiwa msafi, ukiwa vizuri kwa Mola wako katika maisha yako ya kawaida, basi mambo ni mazuri. Tazama Waislamu tulivyokuwa wanafiki leo. Takriban tangu kuingia mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi wa tatu wa Kiislamu, twaita mfungo sita. Watu sehemu tofauti, vyombo vya habari, watu wakijilabu kweli kweli na wakizungumza maneno vipi, anasema bwana, watu wameunda miasasati mbalimbali, jumuiya, zawia tofauti, lengo na madhumuni kulinda na kuhifadhi cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili aendelee kusifiwa, aendelee kuenziwa, basi lazima watu watengeneze mazingira hayo ibakie, kwani kuna juhudi binafsi za kuondosha haya, lakini sasa kuna juhudi za kusha haya yanapatikana. Sasa jambo la kushangaza, tuliloagizwa na kuamrishwa hatulifanyi, lile ambalo hatukuagizwa hatukuamrishwa ndio tunalolifanya sisi. Mbele ya Mungu tukoje? Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema kama kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Umirna bitibai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeamrishwa kumfuata. Wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, hatukutuma mtume yote isipokuwa yeye atiiwe, sio asifiwe, atiiwe kwa idhini yake Allah, atiiwe. Sasa hao wanaonekana ni vinara wa maneno haya, kuyazungumza kwenye viriri, kuyasema. Ukimwangalia yeye khabith la amali hakuna kama yeye, maneno machafu na yeye, tabia mbaya anazo yeye, ana mambo ya mabaya mengi anayafanya, lakini ukimtazama wale wote ambao wamewashikilia wafanyakazi hiyo, hizo sala, basi sala kusali ni tabu. Lakini mbali na hayo, minyoya ya nywele zao walivyonyoa hatari, haifai. Uovu ni kwenda mbele, wizi ndio umekithiri, tena bila oga wa aina yote ile. Sasa tunafanya nini hivi? Sisi tunamjejea mtume au kweli sisi tunamfuata mtume? Kama kweli hasa tunajua kwa yakini nafasi na cheo chake hapa duniani, basi wallahi singelikuwa hivi tulivyo, mambo yangebadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah habadilishi liko kwa watu mpaka watu wabadili mienendo, tabia zao wabadili. Tuna ugomvi mkubwa sisi kwa sisi, kuchocheana, kuzuiana katika mambo mbalimbali ya kheri, kuingizana kwenye majanga mazito mazito. Tunayo sisi, tunachukiana kweli kweli. Sisi tunampendaje mtume? Miongoni mwa rehma zake mtume, hata katika sifa zake. Mtume alikuwa na sifa mashallah, tumwige basi, sio tuseme tumwige kwa tabia nzuri alizokuwa nazo. Sahaba mmoja Zaid ibn Su'na, huyu hikaya yake namna alivyosilimu, ni Myahudi huyu, alikuwa ni Yahudi, Anasema mimi nimeona alama takribani zote za utume kwa huyu kiumbe Muhammad sallam, lakini alama mbili sijaziona bado. Alama mbili bado nahitaji kuziona, bado sijathibitisha. Kweli upole wake umezidi ghadhabu yake? Anapochukizwa kweli upole unachukua nafasi kubwa kiasi kwamba ile chuki, ile ghadhabu haileti maharibiko, bali inazimwa na ilmu yake. Kweli haya sasa anayatafuta atapataje kwa kiumbe huyu? Siku moja Mtume salama akiwa amekaa, akatoka jamaa kutoka huko Basra, Iraq, amekuja akamwambia Rasulullah, kuna watu bwana wamesilimu na mimi niliwapa tamaa kwa hali walikuwa nayo ngumu ya ukame, mkisilimu basi inshallah kesho riziki inakuja, nikiamini kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawaridhia hawa kama mambo walikuwa nayo sio, akija kwenye dini sahihi Allah atawafanyia mambo mepesi, hali itakuwa nzuri, itabadilika. Naam, wamesilimu. Siku zimefuata zimefuata, hali imekuwa ni ngumu na kame kweli kweli. Kwa hivyo nimekujia wewe kama walivyosilimu kwa tamaa, hofu yangu mimi wataacha Uislamu kwa tamaa pia. Kutokea watu tawakilibu na kuwadanganya, wataacha Uislamu. Kwa naomba msaada nipeleke kuendelea kukuza imani zao, asiwache Uislamu. Anamwagiza pembeni yake Ali, mtafuta chote kipelekwe. Anaambia hamna kitu, hamna kitu Rasulullah. Huyu Zaid ibn Su'na huyu Yahudi wakati huo si Muislamu, akamwambia mimi natende kadhaa na kuuzia mimi kwa kiasi kadhaa, kwa hiyo hata usiponipa mpaka muda fulani kwa kubaliana, basi mimi niko tayari, lakini chukua wapelekee. Basi tumekalikubali hili, akachukua tende ile, pishi zile tende, wakapelekea wale. Kwa hiyo makubaliano muda fulani. Sasa nasema huyu bwana Zaid ibn Su'na, mimi nikasubiri siku mbili kabla ya siku ya miadi au tatu, nikamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea mimi kumwendea, amekaa kwenye ukuta fulani, nikasogea pale, nikamkamata bimajami kamisuhi, makutano kanzu yake karibu nao, akamshika, alikuwa na kishari chake akakikuda kile, anamvuta anamtikisa, naambia ikdhini ya Muhammad haki, nipe haki yangu. Na yafanya haya, pembezoni yuko Omar, macho yake yamewiva kweli kweli, aniangalia vibaya mno. Na akasema Omar, kama tusiogopi nguvu yake, yani nguvu ya Mtume. Mtume salama yuko pale na masahaba walikuwa na sifa moja, hawafanyi ila kwa amri ya Mtume salama. Ameagiza fanya, acha na acha, hajapewa ruhusa. Mtume yuko nao kwa pamoja. Mtume akimwangalia Omar kwa mapenzi na tabasamu kubwa, na anafanywa yale. Sasa kilichomzuia kumkata shingo yule bwana ni kama Mtume hajampa ruhusa na yuko pale pale, kwa hiyo akamwachia. Hali ile inakwenda, lakini anazungumza kwa maumivu kabisa, wewe wewe. Mtume salama akamwambia Omar, hujui kilichojiri mimi na huyu bwana, kwa hivyo nachokuomba niamuru mimi nitekeleze deni la watu kwa njia sahihi, na muamuru huyu bwana afanye kufuata dini yake katika njia nzuri. Basi mimi nitengeneze kwa nia nzuri, na mwenzangu huyu deni lake alifuatilia kwa namna ilikuwa nzuri, basi naomba fanya hivyo. Baada ya maelekezo hayo, akaambia sasa Omari, nenda kampe haki yake, na zaidi ya hayo mpe pishi 20 za tende zaidi muongezee. Kwa nini? Kwa sababu ya hivyo ambavyo wewe umemtisha, kwa sababu muangalia vibaya ukamtisha. Tazama, yeye ndo aliyokubwa na kile kitendo cha maneno macho makali kwake, kamtisha bwana, anambia safidi yake mpongeze pishi 20 za tende. Omar akaenda akafanya hivyo. Sasa wakati ametekeleza hilo, Omar anamwambia yule bwana yule Yahudi, nikuulize wewe, hivi una jambo gani na mtume wewe? Mbona uliyafanya mambo mazito na wewe kama ndio ufanye vile, ilikuwaje ukafanya vile? Akamwambia, wewe Omar, wewe humjui mimi namjua kuliko wewe. Mimi nimeona alama zote kwake za utume, kuna alama mbili kwa sijaziona. Kwa hivyo nimefanya experiment, nimefanya mtihani kwake na nimezigundua alama hizi anazo. Kwa hiyo Omar nakwambia, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Nimeona kweli ghadhabu zake zimezidiwa na upole wake. Si mtu ambaye anaghadhibika akaharibu. Je, sisi tusemao twampenda Mtume Muhammad sallama tumejisogeza kwenye sifa hii kwake? Amekuja amekudwa, anavutwa. Wewe utapeleka sumbu ila ngumu, ukampiga ngumi, ukamwangusha, ukamuua kabisa wewe, na utamchukia maisha wewe. Lakini wakati mwingine unatainiwa tu, utazame ukoje. Kwa hiyo bwana yule akasema, mimi nashuhudia kwako na bado siishi hapa, naenda kwake. Akaenda kwake, mtazama, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Leo utasema tunampenda mtume, tunaandaa visadaka mbalimbali, tunakesha usiku mzima, lakini sisi ni mahasimu na maadui wakubwa wa mtume sama na Uislamu kwa ujumla. Idha qila lahu ittaqillaha, na anapoambiwa amche Allah tabaraka wa taala, mwendee mtu anayependa maulidi, mwambie mche Mungu. Hey. Waislamu hatusemi haya labda kwa chuki, lala, tunasema kwa mapenzi makubwa. Kwa nini tugombana jambo ambalo halijafanywa na yeye katika uhai wake, wala wema walikuwa na yeye waliomuelewa hawakufanya? Leo hii mtu wa karne iliyofuata ambaye si katika karne bora wameanzisha swala hili, afu ikawa jambo kubwa kuliko mambo yote na halina amri yote. Kwa nini leo tupe nafasi hiyo kiasi kwamba tuvunje mengi ya kheri? Dalili za mtu mnafiki, dalili za mtu ambaye si mkweli mbele ya Mola. Wallahi, yule mcha Mungu, yule kweli ambaye kweli anamwogopa Mungu, akiambia amche Allah, basi yani anakuwa tofauti tofauti na huyu. Mche Mungu bana, itakilaha, hajengi chuki na wewe, anaishi unampenda kweli kweli, kwa sababu mwanadamu kuna ukamilifu shekhe, una kasoro nyingi. Kwa hiyo akamwambia mche Allah, alhamdulillah, ayo Allah, asante bana, barakallahu fika, shukran. Anakuwa na upesi wa kuitikia. Lakini yule mtu ambaye ni si mkweli, itakila du, angalia inavyozungumza, wa idha qila, wanapoambiwa ittaqila, muogope Allah, akhadhatuhu al-izza, ile izza, ule mori wa kiburi humchukua yeye, bil ithmi, kufanya dhambi zaidi. Yani anafanya dhambi zaidi. Ukimwelekeza kwa jambo ambalo bwana hivi sio, fanya hivi, akhadhatuhu al-izzatu bil ithmi, ule mori jazba yake aliyokuwa nayo inamfanya yeye sasa afanye dhambi zaidi. Subhanallah, fahasbuhu jahannam, mtu huyo makazi yake ni moto wa jahannam. Wala bisa almihada, na ni makazi mabaya sana. Kibri haingii peponi mtu mwenye sifa kibri, chembe ya kibri, pepo ya Allah haipati. Uislamu tunatakiwa tujasesi. Miongoni mwa mambo yanapelekea Waislamu leo kuwa na hali tuliyokuwa nayo, miongoni mwa sababu kubwa ni ile ghururi, kibri, mtu kujiona kwamba yeye mkamilifu kuliko mwenzie kwa vile alivyo. Kibri kinamchukua, Ibilisi ashamchezea huyo, haambiliki, mkali kama yeye hakuna, wadui mkubwa zaidi. Yani hai ndio hali ya Waislamu leo. Waislamu hivi tulivyo. Mtu akisema hivi hujengi dhana nzuri kwamba huyu ana nia nzuri, inawezekana amekosea tu, lakini yake ni nzuri, basi wewe fanya kwa namna iliyokuwa nzuri kutengeneza zaidi, wewe utaharibu zaidi. Akhadhatul izza bil ithmi fahasbuhu jahannam wala bisa almihad, na ni makazi mabaya sana mtu kurejea hayo ya moto wa jahannam. Wa idha qila lidhalika, Almufsid, pakiambiwa kwamba ule anafanya ufisadi, ala sabili dusi, kwa njia ya kumnasihi, ittaqillaha, mwogope Allah, bitadhimi hududihi wajitinabi nawai, kwa kutekeleza kuheshimu mipaka yake Allah na kujiepusha na makatazo yake. Manaatuhu alanafatu, ule mori jazba ile inamzuia, walkibru, na kiburi, yani rujuu ila alhaqi, kwenda kwenye haki inamzuia, haki haiendei kwa sababu ya mori na jazba na kiburi alichokuwa nacho, haki haiendei, anaiacha. Jamani, kila mmoja ajitathmini jamani. Mara ngapi anaambiwa mambo ya kheri lakini anashindwa kufanya kwa sababu ya jeuri na kiburi alikuwa nayo? Kwa nini? Mara ngapi? Watamada fil ithmi, na akaendelea zaidi kwenda kileleni katika kufanya makosa na madhambi. Fajazauhu, malipo yake mtu huyo, alladhi yakfi, ambaye inamtosha yeye, dukhulul jahannam, ni kuingia katika moto wa jahannam. Bas wala bi'sa almustaqarru walmaqamu li ahliha, na ni makazi mabaya na ni pahala pabaya pa wakazi, pa watu wa eneo hilo. Hatari, haifai. Kinyume chake sasa, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah, na wako miongoni mwa watu ambao wanauza nafsi zake, anauza nafsi yake kwa kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Hana kibri, anajishusha, yupo tayari kutengeneza maisha yake ya baadaye kwa kutoa nafsi yake, mali yake, heshima yake itoke kwa ajili ya Allah, hana tatizo. Kuna mwingine analinda heshima yake, dini yao hata ikae pembeni, lakini analinda heshima yake. Hatari sana. Huyu ni kinyume chake sasa. Wallahu raufun bil ibadi, na Allah ni mwenye huruma sana kweli kweli kwa waja wake wema. Wallahu raufun bil ibadi, na Allah ni mwenye huruma sana kwa waja wake. Wa minan nasi mu'minun, na wako watu ni waumini, muumini sahihi kabisa, si mnafiki. Yabi'u nafsahu, anaiuza nafsi yake, fayabdhuluha ta'atan lirabbihi. Sasa anachokifanya yeye, anatoa kwa nafsi yake hiyo kwa lengo la kumtii Mola wake mlezi Allah, wajihadan fi sabilihi, na anaitoa nafsi yake kwa kupambana katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jihadi kubwa kwa muda tuliokuwa nao huu Waislamu kama mtu kutenga muda wake kwa ajili ya Allah kujifunza dini yake ajua. Hakuna jihadi kubwa kwa sasa. Waislamu wengi hawajui dini yao, kwa hivyo nguvu hatuna, na hana haja mtu kujua akaifahamu. Na vita iliyokuwepo ni kumfanya mtu kusoma dini kupoteza wakati, kumwelewa Allah ni kupoteza wakati. Hivi ndivyo ilivyo. Wangapi hawajui kitu lakini hawana habari, lakini kushughulikia mambo ya kidunia, starehe, music, mipira, anajua kila kitu, anatoa gharama kubwa, anapoteza muda, lakini muda kwa ajili ya Allah kumjua Mola ili halipo. Kama kuna jihadi kubwa zama za leo, muda tuliokuwa nao huu, si kuchukua upanga mpiga mtu. Nafsi tengeneze, soma, uelewe, tukae sawa Waislamu, tuone mafanikio. Wajihadan fi sabilihi wa talaban limarudatihi, na kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Wallahu wasi'ur rahma biibadi, Allah ni mpana, ni mkunjufu wa rahma, wa huruma kwa waja wake, ni mwingi, yani wasi'ur rahma, ni mwenye rehma zilizoenea kwa waja wake. Raufu bihim, na ni mpole sana kwa wao Allah tabaraka wa taala. Ni wewe tu unataka rehma hii, unataka upole huu, basi njia nzuri, jirekebishe, usiwe mnafiki, kuwa mkweli, muombe Allah tabaraka wa taala, fanya juhudi, toa chako hicho kidogo kwa ajili ya Allah uone. Waamini, mimi na wewe hatuthubutu na wala hatuziwezi nafsi zetu ila kwa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Yeye ndio muumba nafsi. Ukitaka mafanikio, rudi kwa Mola mtukufu. Ya khadim aljismi kam tashqa li khidmati, ewe unaokwenda mbio Kugharamia mwili. Mara ngapi unapata tabu kwa mwili wako? Anta bin nafs la bil jismi insan, hadhi yako si mwili, mwili itamnyama nao, ile nafsi yako ndio umeitwa utu kwa sababu ya nafsi yako. Sasa nini cha kufanya? Waqbal wa aqbil nafs wastakmil fadailaha. Naomba haraka sana ienee nafsi yako na ikamilishie matukufu yako, matukufu yake ikamilishie nafsi, itengeneze. Lakini pia wewe kama wewe huwezi, wamdud yadaika bihablillahi mu'tasima fa innahu ruknun in khanatika al-arkanu. Ili uweze sasa, wamdud yadaika bihablillahi mu'tasima, mkamate Mola, rudi kwa Mola wako, yeye ndo nguzo. Watu wote wakikutenga, Allah hawezi kuacha mkono. Rudi kwa Allah, utaiweza nafsi yako. Ukimwacha Allah, nafsi yako huwezi kuweza hata siku moja. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tupe taufiki na nguvu ya kushughulikia maneno yake ya matukufu ambayo ndio tiba ya nyoyo zetu, ndio mwongozo wa maisha yetu sisi, na tupe taufiki ya kuyajua na kuyafanyia kazi insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.